Tujiunge na jahazi moja kwa ajili ya kutetea watu. Amekubaliana nao na leo amejiunga rasmi na ACT Wazalendo. Hebu wasalimie wanampanda kidogo ndugu yangu.
Zitto safi si safi?
Safi.
Anang'ara hang'ari?
Anang'ara.
Ndugu zangu wananchi wa Mpanda, mimi mnanifahamu, kijana wenu, kaka yenu, wadogo zangu mpo. Nakaa nilipozaliwa ni nyuma ya jengo hili la ghorofa, kwa nyuma. Nimezaliwa hapo na kukulia hapo, nimesomea Kashato na nilianza Chama cha Mapinduzi nikiwa mdogo. Nilipata kadi yangu ya CCM Umoja wa Vijana nikiwa shuleni. Wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anang'atuka, na aliyenipa kadi mwenyekiti wa tawi kipindi hicho alikuwa ni Padri Vincent Mpimbe, na baba yangu mzazi walikuwa wajumbe wa kamati ya siasa. Nimeendelea kukaa ndani ya Chama cha Mapinduzi hicho katika ngazi ndogo za vijana, hatimaye huko huko kwenye tawi na kata nikaanza kuongoza kata. Baadaye nikaingia kwenye nafasi kubwa katika vijana ngazi ya wilaya, nikawa mhamasishaji wa vijana wilaya Mpanda. Baadaye nikaenda mkoani Rukwa, nikawa katibu mhamasishaji wa vijana Rukwa nzima na Katavi ikiwa ndani yake Mpanda. Nilipoona nimekuwa kijana mwenye kuota ndevu kama hizi, nikaingia kwenye chama, nikawa katibu mwenezi wa CCM wa chama wilaya hii ya Mpanda. Aliyeniachia kiatu hicho ni Shambwe.
Sikike vizuri.
Jamani. Halo. Asante. Niliyechukua kiatu chake ni ndugu Shambwe. Nadhani Shambwe mnamjua. Alisumbua sana kwetu hapa. Ameomba ubunge mara kadhaa, hamumpi ubunge. Kwa hiyo mimi ndio nilichukua chama na kiatu chake kipindi hicho. Tulipomaliza awamu zile, nikasema sasa tumeanza mkoa, nimpe nani? Sikuona mtu wa kumpa. Niliingia tena kuomba. Tuligombea na vingunge mle, akina Rwamba hawa, akina Guashi, akina huyu Kanyanda msaidizi wa waziri mkuu. Niliwashinda, nikawa mwenezi wa CCM mkoa wa Rukwa, muasisi, mkoa wa Katavi muasisi. Jamani, nafasi fai. Jamani, nimeingia ACT Wazalendo ili tuweze kufanya kazi ya Watanzania. Mimi mnanijua, nimefanya kazi za bure nyingi kanisani, nimekaa hapo miaka zaidi ya 10 nahubiri neno la Mungu pale bure. Kanisani huwa kuna mshahara, nimefanya bure. Humu kwenye CCM yetu nimekaa miaka yote hiyo toka mdogo kabisa, nafanya kazi bure za kujitegemea. Sikuomba hata udiwani nipate senti kidogo. Nilifanya kazi za chama kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote, nilifanya kazi ya chama. Sasa ninakuja huku ndani ya CCM kuna mambo yafuatayo matatu. Kule hawana upendo, wanagombana wao kwa wao. Kweli si kweli? Wakigombana mwisho wanapigana, mwisho wanalogana kabisa, ndio hali ya mle. La pili, CCM ukiwa maskini kama mimi niliyetoka kwenye familia ya kimaskini, hupati cheo. Nani atakupa cheo? Hamna, hamna haki ya Mungu. Mimi nasema hampewi cheo. Jaribuni muone, jaribuni muone kama mtapata cheo. Nawaambia kweli kweli kabisa. Lakini humo hawana utu hata kidogo. Angalieni, toka kijana mdogo nafanya kazi mle. Ilipofikia mwaka 2017 tukajadiliana tunaotoka, niliwaambia mimi sigombei chochote. Tukakubaliana mle ndani. Chukua pikipiki uliokuwa unatumia katika kazi ya kueneza siasa, na niliomba kwa mzee Pinda akanipa kabisa kwa maandishi. Siku nimekabidhi, tulifanya kikao kile kwa Marando, nikarudi nyumbani kupumzika.
Siku ya pili wakamtuma dereva waje wachukue pikipiki. Pikipiki ilikuwa na pancha, walibeba kama wametoa kwa mwizi, wakaingiza kwenye gari la chama CRK. Mungu wangu, maskini mie. Siseme uongo, na kama nasema uongo, haya Mungu anichukue hapa hapa. Nasema ukweli kabisa. Walichukua pikipiki yao. Ndipo nilipoanza kuona kwamba haifai kukaa na hawa ndugu zangu. Nikaanza kumuona Bwana Sililo Mshota, bwana nipe t-shirt toka 2017, ananinyima, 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 sina, sina. Basi leo mimi nilikuwa shambani kule nalima huko Msaginya, sikusikia hizi habari za mkutano huku, nimetoka na vumbi zangu huko, nikapita kuripoti kanisani. Nafika hapa nikakutana na Bwana Majani, nikamwambia bwana, huwa natamani t-shirt za kwenu, wewe hutaki? Akasema tutakupa, usio na wasiwasi, tutakupa. Nikaondoka, nikafika hapo kwenye mlingoti huo, nikawakuta viongozi wawili. Nikasema jamani, naombeni mnitie Sililo yule pale, yuko na Filipo Malaki. Yule mama alikuwepo pale, akaanza kufoka, wewe unanituma, unajua mimi ni nani? Akasema huku moto na huku moto. Akasema sasa hizi siasa nikasema hizi siasa sasa kwangu zitakuwa ngumu, kule moto huku moto, nakimbilia wapi? Basi wakasema Zitto Kabwe yupo, usihofu. Safi, hapa maridadi. Ndio maana nimekuja kwa huyu kiongozi wetu rasmi anipe kadi ya chama chetu ili tufanye kazi katika lolote na chochote. Niwaambieni, mimi sijakuja huku kutafuta mshahara wala huku kuja kutafuta vyeo, na kuja kufanya kazi ya wananchi kupitia ACT. Asanteni sana.
Asante sana. Tumchukue tusimchukue? Alisema eti kanyimwa t-shirt. Haya, t-shirt hii hapa anavalishwa. Alafu CCM alimnyang'anya pikipiki. Arudishiwe pikipiki yake. Wangapi wanasema arudishiwe pikipiki yake? Onyesha mikono niwaone. Bana, hawa watu wanataka urudishiwe ile pikipiki yako ulionyang'anywa. Hutaki hiyo.
Tutatafuta nyingine.
Tutatafuta nyingine.
Mungu yupo.
Ndio hiyo nyingine tunayoizungumza hapa.
Sawa, asante.
Haya, sawa, asante. Ameshasajiliwa rasmi kwenye chama, taratibu zingine zitaendelea. Umesema hujaja kutafuta cheo, lakini wana ACT wakitaka upewe cheo usikatae, upewe. Kazi, tuna kazi kubwa ya kujenga na kuiondoa kabisa CCM mkoa wa Katavi. Tuwe na wabunge, tuwe na madiwani, tuweze kuonyesha tofauti yetu na wengine, au sio? Asante sana, nashukuruni sana. Kuna mwingine?